Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na masahaba wake kwa ujumla. Nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa mara nyingine kwa Allah Tabaraka wa Taala kwa kutujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki sisi sote kwa ujumla wetu kuhudhuria katika majlisi hii ya dua. Huu ni muwafikisho mkubwa, kwa sababu wapo wengi ambao walitaraji kulifanya hili, lakini kwa sababu ya makadiri la makadirio yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawakubahatikiwa kufika mahala hapa. Mimi na wewe tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii neema kubwa, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hapa tulipo ndugu zangu, tumezungukwa na kundi la malaika, na malaika wametufunika kwa mbawa zao wakiwa radhi na hili tunalolifanya hapa, kwa sababu hapa anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tunafanya ibada ya kumwomba Allah Tabaraka wa Taala, kwa sababu unapoufunga mlango wa kumwomba Allah unaweza ukafungua mlango wa kumwomba asiyekuwa Allah. Ndiyo maana ibada ya dua ni ibada kubwa, na watu wanapokaa mahala wakafanya dhikri, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anashusha kundi la malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma jalasa qaumu fi baiti min buyuti llah, hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatluna kitab Allah, wakiwa wanakisoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu bainahum, na wakifundishana wao kwa wao, illa nazalat alayhim sakina, isipokuwa watu hao hushukiwa na utulivu, wa hafatuhumul malaika, na huzungukwa na kundi la malaika. Ukimwona mtu anahudhuria katika majlisi ya dua halafu kila siku mambo yake ni magumu, yeye alikuwa anahudhuria nusu nusu. Unatakiwa uhudhurie kwa dhati ya kalbi, uwe na ikhlasi, uwe na yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibia dua za waja wake. Kama hufanikiwi basi jikague mwenyewe, kwa sababu haiwezekani dua iitikiwe na kundi la malaika halafu dua yenyewe iwe ghairu maqbul, iwe haikukubaliwa. Haiwezekani, kwa sababu malaika ni viumbe watukufu, la yaasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na yale aliyowaamrisha. Wayafaaluna ma yu'marun, malaika wanafanya kile walichoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa viumbe watukufu kama hawa haiwezekani waitikie dua halafu dua yako isiwe makubul. Lazima tofauti utakuwa unayo wewe, kasoro utakuwa nayo wewe. Kwa tujitahidini sana tunapofika katika majlisi mfano wa hizi, tuhudhurishe nia zetu na tuwe na ikhlasi na tuwe na yaqini kwamba hili tunalolifanya linafika mbele ya Allah Tabaraka wa Taala na Mwenyezi Mungu anatujibia. Kwa hiyo hapa tumezungukwa na kundi la malaika wakiwa radhi na hiki tunachokifanya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam bashara ar-rajula alladhi ulhima ad-du'a, amembashiria habari njema yule mtu ambaye amepewa ilhamu na Mwenyezi Mungu ya kuomba dua, annahu minal marhumin, Ya kwamba mtu huyo ni miongoni mwa watu waliopata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliposema man futiha minkum babu dua futihat abwabu rahma, yoyote atakayefunguliwa mlango wa kuomba dua akawa na mapenzi ya kuhudhuria katika majlisi za dua kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyo hufunguliwa milango ya rehma. Sisi sote hapa tulipo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufungulia milango ya rehma. Kwa chochote tutakachokiomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakijibia, tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Ambalo nataka kulizungumza leo ni siku ya Ijumaa, siku ya Jumapili taban, siku ya Jumapili, na tuko katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zimebaki takriban siku chache tu Ramadhani inakwenda zake. Na kumi hili Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza akasema, itqu minan nar, watu wanaachwa huru kutokana na moto. Na sisi tunamuomba Allah atuache huru kutokana na mashaitani, tusemeni amin.
Amina.
Atuache huru kutokana na uchawi, tusemeni amin.
Amina.
Atuache huru kutokana na mafundo ya kichawi.
Amina.
Na zile inkisi na pamoja na nahsi, hasadi pamoja na vijicho.
Amina.
Siku ambayo unatakiwa ujitengeneze vizuri na uiweke nia yako sawasawa ili upate kuipatia faida, usije ukatoka patupu siku ya leo. Tutaomba dua moja ambayo inafahamika kama dua Jibril. Na kwa nini tunaiomba dua hii? Kwa sababu ya kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Sababu tuko katika kumi la mwisho na Mwenyezi Mungu anasema ni kumi ambalo ndani yake hupatikana Lailatul Qadri, na maandalizi ya Lailatul Qadri yanatakiwa yaanze mchana, kumwomba Allah akuwafikishe katika usiku huo. Na ndio maana leo tunaamua kusoma dua Jibril. Ni dua ambayo ina majibu ya haraka na tutarajie kheri kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema hayo, leo tunataka tufanye mchango wa kukamilisha hili eneo tunalosomea dua. Kuna matofali ambayo yanahitajika kununuliwa kwa ajili ya kupitisha humu pembezoni humu, ili maji yasiwe yanaingia. Ninyi wenyewe mtaiona hali namna ilivyo, na tusitaraji kwamba kuna mtu mwingine atakuja kututengenezea. Zoezi hili linatakiwa lifanywe na sisi wenyewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man atakum ma'rufa, yoyote atakayekufanyieni wema, fakafiuhu, basi mlipeni kwa huo wema. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu, mkikosa cha kumlipa muombeni dua. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad. Yaani mtu anapokutendea wema unatakiwa umlipe kwa wema aliyokufanyia. Lakini wewe ni maskini, huna uwezo, umefanyiwa wema, basi nyanyua mikono umuombee dua yule aliyokufanyia wema. Tunaamini sadaka mtakazozitoa hapa mtakuwa mmekitendea ihsani kituo hiki, na kwa sababu sisi ndio wasimamizi wa kituo hiki, ni jukumu letu kukulipeni nyinyi, lakini pamoja na kukulipeni tutakuombeni dua. Tumeandaa vitu takriban vinne kwa yule atakayefanya ihsani ya kuchangia ujenzi wa kituo hiki. Tumeandaa takriban vitu vinne. Kitu cha kwanza, tumeandaa mafuta yanayoitwa Tabasamu Oil. Mafuta mazuri sana haya. Ingekuwa si mwezi mtukufu wa Ramadhani ningeyafungua hapa ili muone maajabu, lakini hatutaki kupandisha mashetani kwa sababu watu wako katika saumu.
Tabasamu Oili ni mafuta muhimu sana kuyapata. Kwanza yanatia nuru mwili, lakini pili yanarudisha mvuto kwa haraka, na tatu yanasafisha nyota yako, lakini nne yanaondosha zile ndoto mbaya ambazo kitaalamu tunaita al-ahlamu al-muzija, ndoto zinazotisha. Na ndoto yote inayotisha huwa inabashiri mambo mabaya yaliyokufika. Kwa hiyo mafuta haya yanaondosha al-ahlamu al-muzija, ndoto zinazotisha. Lakini mafuta haya yanafungua vifungo. Tunaposema vifungo, kuna wengine wamefungwa kwenye afya. Unaweza ukawa unajitibia sana, kumbe unazo chale tochi, una chale wanga, una chale giza, kuna awaridhu sihiria wa shaitania, viziwizi vya kichawi, viziwizi vya kishetani vinavyokuzuia wewe kupata mafanikio katika tiba. Chukua Tabasamu Oili. Lakini Tabasamu Oili inaondosha nuksi, na nuksi zimegawanyika katika sehemu nyingi tu. Kuna nuksi zinazokaa kwenye damu, mnafahamu hivyo? Sasa nuksi inayokaa kwenye damu utakoga sana dawa, ile dawa inasafisha juu tu, kwa sababu haiingii kwenye damu. Hii ni nuksi mbaya sana, nuksi inayokaa kwenye damu. Na ndio maana sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Zainul Abidin, dua inayosema Allahumma inni a'udhu bika min kulli aini fi dami, E Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninajilinda kwako kutokana na kila kijicho kinachokaa kwenye damu. Kumbe kuna baadhi ya vijicho huwa vinakaa kwenye nini? Kwenye damu. Utatumia kuoga sana dawa, utajifukiza dawa sana dawa, lakini kwa sababu zile dawa haziingii ndani ya damu, ile nuksi iko pale pale, gundu liko pale pale. Sasa tumekuleteeni mafuta ya Tabasamu ili mpate kutabasamu vizuri. Lakini Tabasamu Oili unaweza ukaitumia, Tabasamu Oili hii unaweza ukaitumia kwa ajili ya kusafisha eneo lako la biashara. Biashara zina mambo mengi. Biashara yako inaweza ikadhurika kwa kijicho tu. Fulani anauza sana, kumbe kishatumbukiwa na nyongo. Kesho yake utafungua biashara yako asubuhi mpaka jioni, hakuna mteja anakuja kuulizia chochote. Kumbe kuna watu wameidhuru biashara yako kwa vijicho. Kwa hiyo unaweza ukatumia mafuta ya Tabasamu kwa ajili ya kusafisha biashara yako. Mafuta ya Tabasamu yanatibu jini mahaba. Kuna baadhi wana jini mahaba, lakini wale jini mahaba hawapandi hata kama ungesoma nini. Lakini ingekuwa si mwezi wa Ramadhani leo tungewapandisha jini mahaba hapa. Ukishaona jini mahaba anapanda kichwani, ndio mwanzo wa kufanya safari kuondoka katika mwili wako. Siku zote tumekuwa tukieleza dalili za jini mahaba ni wewe kuota unafanya tendo la ndoa na mtu unayemjua. Kuna wengine huota wanafanya na baba zao au mama zao, kaka zao, dada zao. Hii ni dalili mbaya sana. Ukijiona una ndoto hizo, wewe jikague tu kwenye mambo yako. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vina mchango mkubwa kukufanya wewe kufeli katika mambo yako. Tutakupatia hapa Tabasamu Oili kwa ajili ya kuondosha jini mahaba. Lakini Tabasamu Oili hii, kuna baadhi ya watu hutembelewa na vitu mwilini, na Mtume anasema inna shaitana yajri minal insani majra dam, shetani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuingia katika miili ya watu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Dalili kwamba wewe una mguso wa shetani ni pale utakapoona unatembelewa na vitu katika mwili. Kuna mwingine anahisi kupulizwa, lakini kinachompuliza hakioni. Mwingine anahisi kupapaswa, kinachompapasa hakioni. Hizi zote ni dalili za miguso ya kishetani.
Na kushauri uchukue Tabasamu Oil. Tabasamu Oil ina nini ndani yake? Tabasamu Oil, cha kwanza kabisa imeingia Shajaratul Humara, ule mti mwekundu ambapo tumeanza kutoa bukhuri yake kuanzia juzi na jana. Sasa pia kuna mafuta yake ambayo yameingia humo. Lakini kwenye Tabasamu Oil kuna mti unaoitwa Zainayasi. Huu mti nyuki wanapoukuta mahala huwa wanapatwa na wenda wazimu. Yaani hawa nyuki hao huwa wanatengeneza asali kutokana katika aina aina tofauti tofauti za miti. Lakini mahala ambapo wanaukuta mti unaoitwa Zainayasi huwa wanapandwa na kichaa. Huwa wanapenda sana kwenda katika mti ule na kufyonza maua yake kwa ajili ya kuja kutengenezea asali. Sasa mti wa Zainayasi pia umeingia kwenye mafuta haya Tabasamu Oil. Ndio maana mafuta yanaitwa Tabasamu, kwa sababu hata nyuki wanapouona ule mti huwa wanachangamkia fursa. Itakuwa ni jambo la ajabu sana wewe kama hautoichangamkia fursa hii ya kupata mafuta haya ya Tabasamu. Kwa hiyo ndani yake kuna Zainayasi. Lakini pia kwenye mafuta ya Tabasamu kumewekwa Gift of Zanzibar pamoja na Binti Sudan. Ni mafuta ambayo yana mchango mkubwa biidhnillahi taala kuondosha mashaitani wa aina zote. Lakini pia yana mchango mkubwa kuondosha vile vifungo vinavyosababishwa na uchawi na mashaitani wenyewe. Lakini pia kwenye mafuta haya ya Tabasamu Oil yameingia mafuta ya miski. Mafuta ya miski peke yake tu ukipaka kwenye zile tundu saba, sikwambii yameenda kuungana na mchanganyiko wa Zainayasi pamoja na Shajaratul Humara. Peke yake mafuta ya miski ukipaka katika hizi tundu saba inatosha kabisa kumfukuza jini mahaba. Tumeandaa haya na mimi nadhani huwezi ukapata mafuta mfano wa haya katika siku za usoni, labda kipindi cha Ahlul Badri tutakapokwenda kutoa wikaya. Sasa ni kipindi wewe mwenyewe unatakiwa ujipinde unapokuja kutoa mchango wako hapa kwa ajili ya jengo hili la kituo, njoo upate mafuta ya Tabasamu. Nitatangaza utaratibu wake unayapata vipi, lakini yataambatana na hili fusho jekundu. Yaani ukija kutoa sadaka kwa ajili ya mchango utapatiwa pia na fusho jekundu. Tulizungumza habari zake. Fusho jekundu ni Shajaratul Humara, lakini ndani yake yameingia maua ya rose, lakini pia umeingia udi salib, ndani yake pia kumeingia ambari ile nyekundu ya kawaida, lakini pia imeingia asali mbichi. Unaitumia fusho hii kumchomea mtu aliyoko mbali, lakini unaweza ukalitumia fusho hili kuchoma katika biashara. Unaweza ukalitumia fusho hili kujifukiza wewe mwenyewe. Unaweza ukalitumia fusho hili kutia kwenye mafuta kidogo na ukawa unapaka kwa kushusha chini. Unaweza ukalitumia fusho hili kwa ajili ya kutafuna kwenye jojo. Unataka kuombea deni, unamdai mtu, kumekuwa na ugumu wa kukulipa, tia kidogo kwenye jojo, unatafuna, mpigie simu au kutana naye ana kwa ana, omba kile unachotaka kumwomba. Labda unataka kumkopa mtu, labda unataka kuombea fedha kwa mumeo, na hii ni kipindi cha sikukuu. Kuna wanaume wanawake, wanaume wengine wajui hata kuwanunulia wake zao. Ukishamuona mumeo wewe ni bakhili zaidi, wewe mtafunie tu, mwambie baba fulani, si unajua tena sikukuu. Kuna baadhi ya wanamume hawajui kuwanunulia wake zao hata vile vitenge vya kupikia uji wa futari, hawajui. Sasa mwanamume ambaye ni bakhili, wewe tumia ili fusho jekundu, tia kwenye jojo wakati unatafuna, mwambie, halafu utaona maajabu yake. Kwa hiyo utakapokuja kutoa mchango kwa ajili ya kuchangia kituo, utapatiwa na hili fusho. Kwanza utapatiwa mafuta ya Tabasamu, lakini hapo hapo nitakupatia hili fusho. Lakini pia nitakupatia kombe, sio hilo kombe la chupa. Si mnaona hii karatasi? Hii karatasi moja ndio huwa tunaroweka kwa ajili ya kukugawieni nyinyi kombe kwenye chupa, karatasi hii. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii karatasi wewe Kwenda kuroweka kwenye pipa la maji. Utatumia mpaka lile pipa litakapokwisha, kwa sababu pana aya nyingi ambazo zimeingia humu. Utatumia kunywa, utatumia kuoga, utatumia kudekia, utatumia kunyinyizia, wewe na familia yako. Hii kombe ina uzito mkubwa, kwa sababu karatasi moja tunapoiloweka ndio tunapata hizi chupa za kombe, karatasi hii. Kwa hiyo utakapokuja kuchangia hapa kituo, nitakupatia mafuta ya tabasamu, lakini nitakupatia fusho jekundu, nitakupatia na hii karatasi ya kombe peke yako. Hauendi kugawana na wenzio, yani ni peke yako wewe unalitumia utakavyoamua wewe mwenyewe. Lakini pia nitakupatia mshumaa ambao ni wa dawa, na nitakupatia na karatasi ya kuchomea mshumaa. Hii tunaandaa ni ofa ya 10 hili la mwisho, huwezi ukapata vitu vitano hivyo. Kwanza mimi nilipunguza nikasema vinne, shekhe hapa ananikumbusha anasema ni vitu vitano, lakini vinaenda kufanya mambo makubwa, sio alimradi kukupa tu, vimeandaliwa sana. Kwa mfano hii kombe hii nimeiandaa kwenye 10 la mwanzo la mwezi mtukufu wa Ramadhani na nikilifanyia visomo, na 10 la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani nikifanya visomo, na leo naamua kulitoa biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo utapatiwa mafuta ya tabasamu, nitakupatia fusho jekundu, nitakupatia kombe, pia utapatiwa mshumaa ambao ni dawa ambao umefanyiwa kisomo, lakini pia na karatasi ya kuchomea mshumaa. Sasa hapo utakuwa umechangia kituo, lakini pia umenufaika. Ndio maana nikatanguliza hadithi ya Mtume, mtu yoyote anayekufanyieni wema mlipeni, ndio nakulipeni hivyo, kwa sababu mnakuwa mmefanya wema kufanya kituo. Kwa hiyo insha Allah mimi sitakuwa na maneno mengi. Maelekezo mengine kuhusu mafuta ya tabasamu na hili fusho jekundu, kombe hili lililo kwenye karatasi na mshumaa pamoja na karatasi tutayatoa baada ya kukamilisha zoezi hili. Na mafuta ya tabasamu ni machache sana, kama mnavyoona hicho kibox. Hatukutaka kuandaa mengi kwa sababu ya ughali wake, na imetuchukua taklifa kubwa kuyaandaa mafuta ya tabasamu. Na ukiyapata usifungue, kwa sababu unaweza ukasababisha makubwa hapa. Hatutaki mwezi wa Ramadhani watu wapandishe mashetani, na ndio maana utaona mwezi mzima huu hatukufanya zile dua za vishindo. Ukiyafungua mafuta hapa haya utasababisha mambo mengine. Usiyafungue pia kwenye gari. Kama kuna mtu ana mashetani katika gari atapandisha. Ni mafuta ambayo mnayaamini 100%, 100%. Majibu yake ni ya haraka sana. Sasa wewe ambaye kazi yako ni kufanya ubakhili utakuja kujuta. Wakati mwingine ubakhili huwa hausaidii. Ubakhili huwa hausaidii, unaharibikiwa mambo mengi kwa sababu ya ubakhili wa shilingi 10,000 tu. Kwa hiyo tutatoa vitu vyote hivi ukilipa shilingi 10,000 hapa. Kwa inshallah ningeomba fungua mafuta hayo ili tuanze utaratibu huo. Nitatoa mimi kwa mkono wangu, Sheikh Abedi yeye atapokea pesa, mimi nitatoa mafuta. Moja Sasa mshumaa utagawiwa, iwe zile zinagawiwa bure. Ndio. Kombe mbili,
Jamani, msisukumane, msisukumane, msipushi kabisa, simama uliposimama.
Habiba, Habiba, kombe ngapi hizo? Ni moja mbili.
Ziko mbili, labda bati yangu.
Lete, zina shida sana. Yaani hizo zina shida kubwa. Yaani bora uchukue mbili. Yaani kombe hii ndio inayobeba.
Beba.
Ya vyote hivyo mlivyovichukua. Tukianza na hii Tabasamu Oil, matumizi yake pia yameandikwa na kazi zake. Tukianza na kazi zake, kwanza ni kusafisha mwili, kutia nuru katika mwili, kung'arisha mwili, kurudisha mvuto, kupandisha cheo na hadhi, kubatilisha sihiri, kufukuza mashaitani, kuondoa nuksi na kutibu maumivu, kuondoa ganzi na vitu vinavyotembea katika mwili. Tukianza kusafisha mwili, unaweza mwili wako ukausafisha baada ya kuwa umeoga, ule wakati wa kulala umemaliza kuoga, unapaka kama mafuta mwili mzima. Unaweza ukafanya hivyo, ukapaka mwili mzima ndio ukalala. Na hasa wale wenye ndoto mbaya, wenye jini mahaba, kutumia nyakati za usiku ni bora zaidi, kwa sababu usiku ndio hufanyika mambo mabaya mengi. Hiyo ni njia ya kwanza ya kusafisha mwili. Lakini unaweza ukatia kwenye maji ya vuguvugu, ukaweka vifuniko kama viwili. Ni dawa kali sana, utaisikia mwenyewe tu kwenye maji. Halafu unakoga wakati wa kulala. Utafanya hivyo kwa ajili ya kusafisha mwili, kutia nuru mwili na kung'arisha mwili na kurudisha mvuto na kupandisha cheo na hadhi na kubatilisha uchawi na kufukuza mashetani na kuondosha nuksi. Kupaka au kutia kwenye maji ya vuguvugu na kuoga. Kupaka ni bora zaidi kuliko kutia kwenye maji ya vuguvugu na kuoga. Kupaka ni bora zaidi kwa sababu inashika mno kuliko kuoga. Lakini pia kwa wale ambao wana biashara zao, watatumia kutia kwenye maji ya vuguvugu na kudekia eneo la biashara, au kunyunyizia kwa ule ufagio wenye nyuzi nyuzi, unaloweka ufagio katika maji unarushia rushia. Ni mvuto na kuondosha vitu vibaya. Unaweza ukafanya hivyo pia kwenye nyumba yako kama unahisi ina michezo. Lakini kuondosha maumivu katika mwili na ganzi, unaitumia kwa kuchua. Na kama ni maumivu ya mwili mzima, mtafute mjuzi wa kufanya massage akufanyie massage. Unaona yale mafuta yale ya fimbo ya Musa yale, aliwahi kuja kuyachukua dada mmoja, anakwenda kumfanyia massage mgonjwa wake ameparalyze. Yeye wao walikuwa wanajua ni stroke tu ya kawaida, lakini wakati anafanyiwa massage yule akapandisha jini, na yule jini akasema mimi ndiyo naye zuia information kutoka kwenye ubongo, ndio nilomfanya huyu aweze kuparalyze. Hayo ni mafuta ya fimbo ya Musa. Sasa hii Tabasamu ni zaidi ya fimbo ya Musa. Kwa hiyo kama una maumivu ya mwili mzima, mtafute mtu anakufanyia massage vizuri kabisa, akufanyie wakati wa kulala, kwa sababu ndio kipindi ambacho unakwenda kupumzika. Una ganzi vile vile, akuchue vizuri. Ni mujarabu sana kifanya hivyo. Hayo ni mafuta ya Tabasamu. Lakini kwa wale ambao wanahisi wanazo nuksi za ndani, nuksi za ndani lazima utumie dawa kunywa. Ni kifuniko kimoja tu kwenye uji mwepesi au kwenye maziwa fresh. Usitumie zaidi ya hivyo. Kama hutumii maziwa, tumia katika uji mwepesi, utumie uji, tumia maziwa. Tuna maana ya kusema hivyo. Dawa zozote ambazo ni kali huwa zinatumiwa kwenye maziwa au kwenye uji. Hata hizi dawa za malaria hizi. Zamani tulikuwa tukiambiwa ukinywa dawa ya malaria ukanywa na maziwa fresh inakwenda kuvunja nguvu. Kwa mara ya kwanza mimi niko Dubai, nimepigwa na malaria, nimekwenda pharmacy, nimenunua Fansidar.
Wananiambia nenda kazinywe maziwa. Nashangaa sana, nasema kule Tanzania mbona tunaambiwa ukinywa maziwa inakwenda kuvunja nini? Dawa. Kwa mara ya kwanza mimi kule napewa ushauri, dawa hii nenda ukainywe maziwa, haitovunja kwa sababu hii dawa ni kali sana. Kafanye hivi. Kwa hiyo dawa yote ambayo ni kali inywe uji mwepesi au inywe ya maziwa. Sakana hamujarrab, inakwenda kufanya kazi vizuri kabisa. Tumemaliza katika Tabasamu Oil. Tunakuja kwa wale ambao wanataka kutumia mshumaa. Tuanze na yule anayetaka kumvuta mtu. Nafikiri kwenye mstari wa 4 kuna uwazi pale, utaandika jina la yule unayemtaka. Mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, utaandika jina la yule unayemtaka pale, jina lake na jina la baba yake au jina la mama yake. Lakini mstari wa 5 pia kuna uwazi, utaandika jina lako wewe. Yule anayetakiwa huwa anatangulia kuandikwa. Sasa wewe ambaye ndiye unayetaka unaandikwa mwisho. Tusikilizane vizuri. Tumesema mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu unaandika jina la yule unayemtaka. Mstari wa 5 pale katikati penye uwazi unaandika jina lako wewe. Ukishaandika hii karatasi unaweka sasa hiyo bukhuri yako nyekundu kwenye karatasi yako vizuri. Halafu unakunjia mshumaa. Nitaelekeza hapa namna ya kukunjia mshumaa, tazameni. Kwa hiyo dawa inakuwepo ndani na huu mshumaa unakuwa juu. Sasa ndio unachoma sasa kwa manuizi. Sichomi mshumaa wala dawa, bali na uchoma moyo wa fulani bin fulani kwa mahaba na mawadda juu yangu mimi fulani bin fulani. Uungulike moyo wake kama vile unavyoungua mshumaa huu na dawa hii na talasimu hii. Unachoma kwa manuizi. Unaweza huu mshumaa ukaungua mpaka hapa. Siku ya kwanza unauzima, siku ya pili unaungua kidogo unauzima, na siku ya tatu ukifanya siku 7, ile ya 7 ndio unamalizikia, inakuwa ni bora zaidi. Lakini hakikisha wakati unaungua huo unaungua na ile dawa ile, yaani mshumaa uungue na karatasi na dawa yake na mshumaa wake, viungue vyote, kwa sababu panakuwa pana vitu vitatu hapa: pana mshumaa dawa, pana dawa yenyewe na pana karatasi ambayo ni maandishi maalum. Hii karatasi imeandikwa wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla la yunbathanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi almuqada. Hii narullahi almuqada ni moto wa Mwenyezi Mungu uliowashwa kwa nguvu, uliowashwa kwa ukali. Sasa pale kwenye narullahi almuqada, moto wa Mwenyezi Mungu uliowashwa kwa ukali, ndio tunaandika Allahumma, e Mwenyezi Mungu, auqid nara almahabba, washa moto wa mapenzi, fi qalbi, katika moyo fulani bin fulani. Ule ndio ule uwazi wa kwanza unamwandika sasa. Washa moyo wa mahaba, moyo wa mapenzi, moyo wa mawada katika moyo, ile ndio nafasi ya kwanza unamwandika yule mtu. Ala mahabbati wa taa, awe na mapenzi na utiifu kwa fulani bin fulani. Ile nafasi ya pili ndio unajiandika wewe. Ile nafasi ya pili ndio unajiandika wewe. Kwa hiyo unamtaka awe na mapenzi na utiifu. Sasa hii ni upande wa kumvuta mtu, lakini pia unaweza ukatumia katika biashara. Sasa hii pale ukifika Allahumma auqid nara almahabba, washa moto wa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, utaandika hata kwa Kiswahili, kwa wateja wangu katika biashara yangu kadhaa, unaandika. Utaandika washa mahaba na mawada kwenye moyo wa wateja, kuipenda biashara yangu. Nafasi ya pili ndio unaandika biashara yako wewe. Utachoma siku ya kwanza kwenye biashara, utazima kwa manuizi. Sichomi mshumaa wala dawa wala talasimu, nachoma nyoyo za wateja wangu.
Wawe mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, waje hapa. Unachoma alafu unazima siku ya kwanza, unaendelea biashara zako. Siku ya pili utachoma tena, na siku ya tatu utakwenda hivyo mpaka siku 7. Mshumaa utauacha umalizikie. Kwa mshumaa hata kwenye biashara sio kwa ajili ya kumvuta mtu tu kimahaba. Unaweza ukamvuta mtu hata aje katika biashara yako, unatumia vile vile. Nafikiri tumemaliza upande wa mshumaa na bukhuri yenyewe na karatasi yenyewe. Lakini hii bukhuri kama tulivyosema, unaweza kujifukiza wewe mwenyewe, umejifunika shuka, umeweka mkaa wako wa moto kwenye kitezo, unajifukiza kwa ajili ya kuondoa vitu vibaya na kwa ajili ya kurudisha mvuto na kusafisha mwili wako. Unatumia fusho hili. Lakini fusho hili unaweza ukachoma lenyewe tu kwenye biashara yako bila hata mshumaa. Lenyewe tu unaweza ukachoma katika biashara. Fusho hili unaweza ukatumia kutia kidogo, sio yote hii. Unaandaa losheni yako, unaiandaa kwa ajili ya dawa, unachukua kidogo ili fusho, unavuruga kwenye losheni yako. Wakati asubuhi umaliza kuoga, unapaka kwa kushusha chini fusho hili. Unalitumia hivyo. Unaweza ukachoma ndani ya nyumba kuleta baraka na kuondoa vitu vibaya. Upande wa fusho tunakuwa tumemaliza. Sawa jamani, eh? Sasa kilichobakia, msipolichukua nitalitumia mimi mwenyewe, wala sina pressure. Ili kombe la 1000 moja hivi lipo, limeandaliwa kwa ajili yenu nyinyi. Ni uradi wa mwezi wetu wa Ramadhani, tulisema hivi. Lazima upate hizi wiki 4 za Ramadhani, lazima ulipate ili kombe. Lakini huku kwingine nimekushamaliza.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.